Al-khalq, ambaye zimeenea rehema zake kuenea viumbe vyote, bimaana vimeenea viumbe vyote hapa duniani, bimaana makafiri na Waislamu, bimaana Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanapata rehema. Arrahim, mwingi wa rehema, bimaana bilmu'minina, na hii ni kwa waumini tu rehema hii. Na hayo ni majina mawili katika majina yake Allah tabaraka wa taala. Arrahman ni jina katika majina ya Allah, Arrahim vile vile. Alhamdulillah, himdi zote zinamstahiki Allah, manake sifa njema zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, rabbil alamin, Bwana wa ulimwengu wote. Alhamdulillah, himdi zote zinamstahiki Allah. Allam katika lafdhul jalala lilistihqaq, ya kule kustahiki, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kustahiki sifa njema zote. Rabbil alamin, Bwana wa ulimwengu wote. Thanaun athnaha Allahu bihi ala nafsi, hii ni sifa njema ambayo Allah amejisifu juu ya nafsi zake. Wa fi dhimnihi, na ndani yake kuna amrun liibadihi, kuna maamrisho kwa waja wake. Fahuwa almustahiqu lahu wahdah, ya Allah tabarak wa taala ndiye mwenye kustahiki hizo himdi hali ya kuwa peke yake. Arrahmani Rrahim, mwenye kurehemu mwingi wa rehma. Arrahmani Rrahim, mwenye kurehemu, manake ni mwenye kuwarehemu waumini hapa duniani na wasiokuwa waumini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Arrahim, mwingi wa rehema kwa waumini tu siku ya Kiyama. Arrahmani, mwenye kuwarehemu waumini na wasiokuwa waumini, mwenye kuwarehemu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Arrahim, mwenye huruma tu kwa waumini siku ya Kiyama. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Na hii maliki ni badali ya Arrahman, ni badali ya Arrahim, zote ni badal kulli min alkull. Bimaana huwa subhanahu wahdahu maliku yaum alqiyama, yeye Allah tabarak wa taala hali ya kuwa peke yake ndiyo mwenye kumiliki siku ya Kiyama. Na dini hapa ikiwa na maana aljaza, yeye Allah tabarak, na hiyo ndiyo siku ya malipo, ala al-a'mal, juu ya matendo ya waja ambayo walioyafanya watalipa siku hiyo. Wa takhsisu almulk, na kule kuhusishwa ule ufalme biyaumi ddini, kwa ile siku ya malipo, kwamba ule ufalme umehusishwa kwa siku ya malipo. Kwa sababu gani? Liannahu la yadda'i ahadun shay'an yawm alqiyama, kwa sababu hakuna yoyote atakayedai chochote siku ya Kiyama isipokuwa ni ya Allah tabaraka wa taala. Wala tatakallam nafsun illa biidhnihi, na wala haitazungumza nafsi yoyote isipokuwa kwa ruhusa yake ya Allah tabaraka wa taala. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Ad-din bimaana aljaza. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiyo tunaokuabudu. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiyo tunaokuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiyo tunaokutaka msaada. Wewe tu ndio tunakuabudu na wewe tu ndio tunakutaka msaada. Nahusuka wahdaka bitaati wal ibada, tunakuhusisha wewe Allah hali ya kuwa peke yako kwa kukutii na kukuabudu. Wanasta'inu bika wahdaka fi jamii umurina, na tunakutaka msaada wewe Allah hali ya kuwa peke yako katika mambo yetu yote. Fal amru kulluhu biyadik, majambo yote kuna ndani ya miliki yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yamliku minhu ahadu mithqala dharra, hakuna yoyote ambaye mwenye kumiliki ule uzito wa mdudu chungu, hakuna. Iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunaokuabudu. Wana takhsisi hapa, ni at-taqdimu mahaquhu at-ta'khir yufidu at-takhsis.
Wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndio tunaokutaka msaada. Maana ibada takiwa elekezwe kwa Allah tabaraka wa taala, na pia vile vile isti'ana, kutaka msaada, pia atakuwa elekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa Sheikh anaposema wa fi hadhihi al-ayati, katika aya hii dalilun, kuna dalili ala anna al-abda la yajuzu lahu, kwamba mja yeyote haifai kwake an yusrifa shay'an, kukigeuza kitu chochote, min anwa'i al-ibada, katika aina za ibada, illa lillahi wahdahu, isipokuwa yeye afanye hiyo kwa ajili ya Allah aliyakuwa peke yake. Wafiha, na katika aya hiyo vile vile shifaul qulub, kuna ponyo za nyoyo, min adai taalluq bighairi llah, katika yale maradhi ya kujifungamanisha sio kwa Allah, min amradhi riyai wal ujbi wal kibriya, katika maradhi ya kujionyesha na kule kujiona na mambo ya kibri vile vile. Ihdina sirata almustaqim, tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka, maanake njia iliyokuwa wazi, na njia iliyokusudiwa hapa ni Uislamu. Ihdina sirata almustaqim, na tunakuomba utuongoze sisi katika njia iliyonyooka. Dullana, tuongoze sisi, wa arshidna, na tuongoze, wa wafiqna, utuwafikishe vile vile, ila tariqi almustaqim, katika njia iliyonyooka. Thabitna alayhi, na ututhibitishe juu ya njia hiyo, hata nalqaka, mpaka tukutane na wewe yaumul qiyama. Wa huwa alislam, na njia hapa ni Uislamu. Mashiza Allah tunamuomba tuongoze katika njia iliyonyooka, ikiwa na maana ya Uislamu. At-tariqul wadih, njia iliyokuwa wazi, almusil ila ridwanillah, yenye kumfikisha mtu katika radhi za Allah, wa ila jannatihi, na katika pepo yake vile vile. Ihdina sirata almustaqim, na tunakuomba utuongoze sisi katika njia iliyonyooka, maana katika njia iliyokuwa wazi, wa huwa alislam. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha wao. Na hapo anakusudiwa ni Uislamu, hapa ndio walioneemeshwa na njia hii, sawa. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha wao, Allah tabaraka wa taala uliowaneemesha. Ay tariqa alladhi an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha wao, minan nabiyina, katika manabii, wasiddiqina, na wale wenye kusadikisha, washuhada, na wale mashahidi, wasalihin, na wale waja wema. Fahum ahlul hidayati wal istiqama, hao ndio watu wa uongofu na ndio watu walionyooka. Ghairi lmaghdubi alaihim, wasiokasirikiwa wao. Ghairi lmaghdubi alaihim, wasiokasirikiwa watu hao. Wale watu wasiokasirikiwa, wale waliokasirikiwa ni kuna nani? Mayahudi hao. Wala tajalna mimman salaka tariqa almaghdubi alaihim, na wala usitujalie Allah ni miongoni mwa wale ambao waliokwenda katika njia wale waliokasirikiwa, ambao ni Mayahudi. Hao ndio waliochukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina arafu alhaqa wa lam ya'malu bihi, ambao wao wameitambua haki na kuijua hawakuifanyia kazi. Wa humul yahud. Hapa Sheikh anasema nao ni Mayahudi. Ghairi almaghdubi alaihim, wasiokasirikiwa wao. Wala dhalin, wala wasiopotea. Wa humun nasara, hao ni manasara. Wala dhalin, wale ambao wasiopotea. Ay humul ladhina lam yahtadu, ni wale ambao hawajaongoka. Fadhallu tariqa, manake wakapotea katika njia sawa sawa. Humun nasara wa man tabaa sunnatahum, nao ni manasara na wale waliofuata njia zao. Allah tuepushe na watu hao. Sawa, huu ndio ufunguzi wa kitabu, ndio maana inaitwa Suratul Fatiha, sababu Qur'ani hufunguliwa sura hii. Sura yetu ni Suratul Baqara. Sura yetu ni Suratul Baqara, ama ni sura ya pili. Kwanza ni hiyo Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Hadhihi alhuruf wa ghayruha min alhuruf almuqatta'a. Allah tabarak wa taala ndo anajua makusudio ya alif lam mim, anajua makusudio yake. Hizi ni katika herufi kama herufi nyingine, ahlul ilm wanaita katika zile hurufu almuqatta'a, herufi ambazo zimekatwa zinakuwa fi awaili suwar, katika mwanzo wa sura. Alif lam mim sad kaf ha ya ain sad ha mim yasin, hizi ni hurufu almuqatta', lakini Allahu a'lam bimuradihi minha, Allah anajua zaidi maksudi yake kutokana na hiyo alif lam mim.
Allah ndiye anajua zaidi. Japo kuna maneno mengi kuhusiana na aya hizi, kuhusiana na sura hizi, kila mmoja azungumza hivi, azungumza hivi, lakini tafsiri ambayo ni muttafaqu alayhi, Allahu a'lam bi muradi, Allah anajua zaidi makusudio ya alif lam mim. Na hizi ni katika tahaddi za Qur'ani pia, challenge zile, ta'jiz, sawa, kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah tabarak wa taala, ni kama herufi kama hizi alif lam mim sad, sawa, zote ni kuonyesha kwamba haya ni maneno ya Allah, si maneno ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuzungumza maneno kama haya. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu hapana shaka ndani yake. Dhalika alkitabu, hichi ni kitabu, la raiba fihi, hapana shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, hali ya kuwa ni uongofu kwa wale wenye kumcha Allah. Hudan lilmuttaqin, hali ya kuwa ni uongofu kwa wale wenye kumcha Allah. Hapa pana mapito matatu wanaopita watu wa mufassirin. Kuna wanaoifanya hudan kuwa ni hali, manake hadiyan, hadiyan, hali ya kuwa ni yenye kuongoza, hali ya kuwa ni chenye kuongoza wenye kumcha Allah. Kuna wanaosema hudan kwamba ni khabar, kwamba hudan na manake hudan, manake kitabu hicho ni uongofu. Hudan ay huwa hudan lilmuttaqin, kwamba kitabu hicho ni uongofu wale wenye kumcha Allah. Wakairufaisha, wakaifanya ni khabar, mubtada yake ameondoshwa, bi maana dhamiru sha'n. Pia ni wajihi ambao wamepita wafasiri wanaofasiri. Kuna wengine pia wakasema huda ni mubtada, manake dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba hichi ni kitabu hapana shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wenye kumcha Allah. Manake huda ni mubtada, jara majrur lilmuttaqin ni khabar. Pia ni katika wajihi ambazo wapita wasomi pita hivyo. Kwa nini mubtada imekuwa ni nakira? Kwa sababu afada amefidisha. Basi dhalika alkitabu, hichi ni kitabu, la raiba fi, hapana shaka yoyote ndani yake. La raiba fi, hapana shaka yoyote ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni chenye kuwaongoza wale wenye kumcha Allah. Ay dhalika alquran, hii ni Quran, wa huwa alkitabu alazim, nacho ni kitabu kitukufu. Alladhi la shakka, kitabu ambacho hapana shaka yoyote, annahu min indi llah, kwamba kitabu hichi kinatoka mbele ya Allah tabaraka wa taala, hakuna shaka katika hilo. Fala tartabu fihi, msitie shaka katika kitabu hicho. Yantafiu bihi almuttaqun, watanufaika kwa kitabu hicho wale wenye kumcha Allah. Alladhina yakhafuna Allah, ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayattabi'una ahkamahu, na wakafuata hukumu zake. Almuttaqin kuna nani? Alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaamini kile kilichokuwa mbali nao, ni wale ambao wanaamini kile kilichokuwa mbali na wao. Alladhina ni wale ambao yu'minuna bilghaibi, wanaamini kile kilichokuwa mbali nao. Wayuqimuna salata, na wanasimamisha swala, bimaana wanaidumisha. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowapa wao wanatoa kwa ajili ya Allah tabaraka. Hii ni katika sifa za wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaamini kile kilichokuwa mbali nao, yani vile vilivyokuwa mbali na wao wanaviamini. Hani katika sifa za wenye kumcha Allah. Wayuqimuna salata, na wanaidumisha swala, bimaana wanaisimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tulivyowaruzuku, bimaana tulivyowapa wao wanavitoa. Wa humu alladhina yusaddiquna bilghaib, wao ni wale ambao wanaosadikisha kile kilichokuwa mbali nao. Alladhi la tudrikuhu hawasuhum, ambacho hakiwezi kufahamika na hisia zao. Na hata hisia yako pia wewe huwezi kukifahamu kwa hisia, kwa mbali na wewe. Wala uquluhum, wala akili zao. Liannahu la yu'raf illa biwahyi llahi ila rusuli, sababu kitu hicho hakitambuliki isipokuwa uje wahyi kutoka kwa Allah. Yani Allah tabaraka wa taala ashushe wahyi ili ukujuze kwamba kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, ndio wewe ujue. Bila hivyo huwezi kujua. Sheikh asema mithlu almalaika, mfano wa malaika. Anaona ni katika vitu vya ghaibu, wal janna wan nari, pepo na moto, katika vitu vya ghaibu na vingine visivyokuwa hivyo. Mimma akhbara Allahu bihi, katika vile ambavyo Allah amevitolea habari, sasa hatuvijui. Au akhbara bihi rasuluhu, au vile ambavyo vilitolea habari mtume wake katika ghaibu pia. Ndio maana wanasema alghaibu ma ghaba anka, ghaibu ni kile ambacho kimejificha kwako wewe hukijui.
Wayuqimuna salata bimaana wahum yuhafidhuna ala adai salat, na hali ya kuwa wao wanadumisha juu ya kutekeleza swala fi mawaqitiha, katika nyakati zake, adaan sahiha, yani ule utekelezaji uliokuwa sahihi kabisa, wafqa ma sharaa Allahu linabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kiasi vile ambavyo alivyoweka sheria Allah kumwekea sheria yake mtume wake Muhammad, maanake anatekeleza kama vile ilivyofahamishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tulivyowapa wao wanatoa. Ay wa mimma atainahum min almal, na katika vile ambavyo tulivyowapa wao katika mali. Yukhrijuna sadaqata amwalihim, wanatoa wao kuwa ni zaka ya mali yao, alwajibati walmustahabati. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, na wale ambao wanaamini kile ambacho kimeteremshwa kwako, min alquran, katika Quran wanaiamini. Wama unzila min qablika, na vile ambavyo vilivyoteremshwa kabla yako, min at-Taurati wal-Injili waz-Zabur. Wa bil akhirati hum yuqinun, na katika maisha ya akhira wao wanayaqini nayo, wanayaqini kwamba yapo maisha ya akhira. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao wanaamini bimaana wanaosadikisha kwa kile ambacho kilichoteremshwa kwako wewe, sawa, wanaamini na kusadikisha, min alqur'ani, katika Qur'ani wanasadikisha, wanaamini, sawa. Ay walladhina yusaddiquna bima unzila ilaika ya Muhammad min alquran, na wale ambao wanaosadikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako wewe ewe Muhammad katika Qur'ani. Wama unzila min qablik, na vile ambavyo vilivyoteremshwa kabla yako, min alhikma, katika hikma, busara, wa hiya sunna. Wa bikulli ma unzila min qablik ala rusul, na vyote ambavyo vilivyoteremshwa kabla yako juu ya mitume, min kutub, katika vitabu vya mbinguni, Taurati wal Injili wa ghairihima, kama vile Taurati na kama vile Injili na vingine visiokuwa hivyo. Wa bil akhirati hum yuqinun, na wao katika maisha ya akhira hum yuqinun, wao wanayaqini nayo. Ay wayusaddiquna bidari alhayati ba'da almaut, na wanasadikisha vile vile maisha ya uhai baada ya kufa. Wama fiha min alhisabi waljaza, yale ambayo yanapatikana katika hisabu na malipo. Ulaika wa bil akhirati hum yuqinun, katika maisha akhira wao wanayaqini. Ulaika hao ala hudan min rabbihim, wapo juu ya uongofu utokao kwa Mola wao. Ulaika hao ala hudan min rabbihim, wapo juu ya uongofu utokao kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ni wenye kufaulu, wenye kujipamba na sifa hizi. Ulaika hao ala hudan min rabbihim, wapo juu ya uongofu utokao kwa Bwana wao. Wa ulaika, na hao humul muflihun, hao ni wenye kufaulu. Bimaana ashabu hadhihi sifati, watu wenye sifa hizi zilizotajwa na Allah, ala nurin wa tawfiq, wapo juu ya nuru ya Allah na taufiki yake, min khaliqihim, itokao kwa muumba wao, wahadihim, na ule muongofu wao atakwenye kuongoza katika njia. Wahumul faizun, hao ni wenye kufaulu. Alladhina adraku ma talabu, ambao wao watayadiriki yale ambao walioyataka na watautoka vile vile kutokana na shari ya siku hiyo vile vile. Allah tabarak wa taala anaendelea anasema, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru wamekanusha. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, ay innal ladhina jahadu ma unzila ilaika min rabbik, hakika wale ambao waliokanusha vile ambavyo vimeteremshwa kwako wewe kutoka Bwana wako, istikbara wa tughyanan, kwa kibri na kule kupetuka mipaka. Sawaun alaihim, ni mamoja juu yao, aandhartahum, umewahofisha wao, umewaonya wao, au lam tundhirhum, ama usiwaonye wao, la yu'minun, hawatuamini tena hao. La yu'minun, hawatuamini tena. Allah ndivyo anavyosema hivi. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokafuru, manake hakika wale ambao waliokanusha yale ambayo yalioteremshwa kwako wewe Muhammadi, sawaun alaihim, ni sawasawa juu yao, manake ni mamoja juu yao. Andhartahum, umewaonya wao, Aandhartahum, umewaonya wao, umewahofisha wao, am lam tundhirhum, ama hujawaonya wao, hukuwahofisha, la yu'minun, hawatuamini tena. Ay lan yaqa minhum al-iman, haitotuka kutoka kwa wao kule kuamini. Sawaun, sawasawa, akhawaftahum, umewahofisha, wahadhartahum, ukawatahadharisha, ya Muhammad, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah, au tarakta dhalik, au umeliwacha hilo, liisrarihim, kwa kule kuendelea kwao, ala batilihim, juu ya batili yao. La yu'minuna, hao hawatuamini tena. Kwa nini hawatuamini? Khatama Allahu ala qulubihim, amepiga muhuri Allah juu ya nyoyo zao, ule muhuri wa ukafiri kaugonga pale bap, kwa piga damu mpaka uchoke, lakini hawaamini, hawatuamini tena. Na Allah ndio katoa sababu hii, hawatuamini sababu yake ni hii, gonga muhuri pale, muhuri wa ukafiri. Khatama Allahu ala qulubihim, amepiga muhuri Allah juu ya nyoyo zao, ule muhuri wa ukafiri. Wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao. Wa ala absarihim ghishawatun, na juu ya macho yao, manake pana katika macho yao kizibo, yani kuna kizibo kimepigwa pale. Walahum adhabun adhim, na watapata wao adhabu iliyokuwa kubwa siku ya Kiyama. Allah tuhifadhi watu wao. Khatama Allahu ala qulubihim, amepiga muhuri Allah wa ukafiri juu ya nyoyo zao. Wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao. Ay tabaa Allahu ala qulubi haula, amepiga muhuri Allah juu ya nyoyo za hawa. Wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao. Wa ala absarihim ghishawatun, na juu ya macho yao ghishawatun, pana kizibo, kumepigwa kizibo katika macho, hawaoni. Kila wanapofahamishwa haki hawaioni. Wajaala ala absarihim ghita, akajalia Allah juu ya macho yao kizibo kile kimeziba, bisababi kufrihim wa inadihim. Sheikh hapa anasema kwa sababu ule kule kukufuru kwao na ule upinzani wao walioonyesha. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kuwabainikia wao haki. Falam yuwaffiquhum lilhuda, bas Allah hakuwafikisha wao kwa uongofu. Alafu Allah anasema walahum adhabun adhim, na watapata wao adhabu iliyokubwa. Sawa, eh? Na watapata wao adhabu iliyokubwa siku ya Kiyama, bimaana walahum adhabun shadidun, na watapata wao adhabu kali fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Wa minan nasi, na kuna katika watu man yaqul, sawa, ambao wanaosema amanna billahi, tumemwamini Allah, wa bil yawmil akhir, na siku ya mwisho, wama hum bimu'minun, na wala hawakuwa wao ni wenye kuamini. Allah ndivyo anavyosema. Wa minan nas, na kuna katika watu, ili kundi la tatu ili Allah analizungumza, kundi la wanafiki. Kataja kundi la waumini, kataja kundi la makafiri, amaliza kundi la wanafiki. Na hao wanafiki atawaelezea kwa marefu sana kutokana na ubaya wao waliokuwa nao. Wa minan nas, na kuna katika watu man yaqulu, ambao wanaosema amanna billahi, tumemwamini Allah, wa bil yawmil akhir, na tumeamini vile vile siku ya mwisho. Allah anasema wama hum bimu'minin, na wala hawakuwa wao ni wenye kuamini. Wama hum bimu'minin, na wala hawakuwa wao ni wenye kuamini. Wa minan nasi fariqun, sawa, na kuna katika watu kundi, sawa, hiyo ndiyo mubtada. Yataraddadu, kundi ambalo linazingazinga, sawa, yataraddad linazingazinga, mutahayyaran, hali ya kuwa lenye kushangaa shangaa, kundi hilo lenye kumbwa na butwa. Baina almu'minina walkafirin, lipo katikati kati ya waumini na kati ya makafiri, liko hapa katikati hapa, sawa, eh? Haliko huku wala huku, mudhabidhabina, hilo lenye kuyumbayumba. Wahumul munafiquna, hawa ni wanafiki. Alladhina yaquluna bialsinatihim, ambao wanasema kwa kutumia ndimi zao, saddaqna billahi wa bil yawmil akhir, kwamba tumemsadikisha Allah na siku ya mwisho. Wa hum fi batinihim kadhibun, na hali ya kuwa wao katika ndani ya nyoyo zao ni warongo. Lam yu'minu, wala hawajaamini watu hao. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, na kuna katika watu ambao wanaosema tumemwamini Allah na siku ya mwisho. Wama hum bimu'minin, na wala hawakuwa wao ni wenye kuamini. Yukhadi'una Allah, wanamfanyia hadaa Allah. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini. Wama yakhda'una illa anfusahum, na wala hawafanyi hadaa, hawadanganyi isipokuwa wanazidanganya nafsi zao. Wama yashurun, na wala hawatambui.
Manake hawajielewi. Tuko sawa? Manake hawajielewi, wapo wapo tu namna hiyo. Yukhadi'una Allah, wanamfanyia khadaa Allah, walladhina amanu, na wale ambao walioamini. Wama yakhda'una illa anfusahum, na wala hawadanganyi. Manake wala hawadanganyi, hawafanyi hadaa isipokuwa wanazifanyia hadaa nafsi zao. Wafanyia hadaa nani sasa? Wama yash'urun, na wala hawatambui, manake hawajielewi wanalolifanya. Ya'taqiduna bijahlihim, wanaitakidi kwa ule ujinga wao, annahum yakhda'una Allah, kwamba wao wanamfanyia hadaa Allah, manake wanamdanganya. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, kwa zile itikadi zao wanajenga hivyo. Biidharihim al-imana wa idmarihim al-kufr, kwa kule kudhihirisha kwao imani na kule kuficha kwao ukafiri. Allah, wama yakhda'una illa anfusahum, na wala hawadanganyi isipokuwa wanazidanganya nafsi zao. Lianna aqibata khada'ihim au khida'ihim, kwa sababu mwisho wa udanganyifu wao taudu ilayhim, utarudi kwa wao. Min farti jahalihim, kutokana na ule uzembe wa ujinga wao. La yuhisuna bidhalik, wala hawalihisi hilo kwa ule upuuzi wao. Kwa sababu gani? Lifasadi qulubihim, kwa kule kuharibika nyoyo zao. Nyoyo zao zimeharibika. Mtu muovu hata afanye jambo yeye ajione yuko sawa. Mtu mjinga ndivyo alivyo, ajione yuko sahihi kweli, kumbe anafanya mambo ya kipuzi kabisa. Ndio hao. Fi qulubihim marad, pana katika nyoyo zao ugonjwa, wana maradhi hawa. Fi qulubihim maradun, pana katika nyoyo zao ugonjwa. Fazadahumullahu maradha, bas akawazidishia wao Allah ugonjwa, wazidishia wao maradhi. Walahum adhabun alimun, na wana wao adhabu yenye kutia uchungu. Bima kanu yakdhibun, kwa sababu ya vile walivyokuwa wao wanasema urongo. Waongo hawa ndio sifa za wanafiki. Wanafiki ni waongo. Tuko sawa eh? Fi qulubihim maradun, pana katika nyoyo zao ugonjwa, wana ugonjwa hawa, wana maradhi. Fazadahumullahu maradha, bas akawazidishia wao maradhi, ugonjwa vile vile. Ay fi qulubihim shakkun wa fasad, katika nyoyo zao kuna shaka. Ahlul ilm wanasema maradhi hapo ni maradhu shakki wa nifaq, yani maradhi ya shaka na yale maradhi ya unafiki. Allah ameita maradhi haya yanaitwa maradhun ma'nawiyun, maradhi ya kimaanawi, sio hisia. Sio ukajua labda ni corona, hapana. Haya maradhi ya kinafiki maanawi. Kwa sawa? Na maradhi yanakuwa ni mabaya zaidi kuliko hata maradhi ya hisia. Kama ushirikina ni maradhi, ukafiri ni maradhi, lakini maradhi yani kama maanawi haya ni mabaya sana, kwa sababu hayamaliziki hapa duniani tu, mpaka akhira yale yanakuwa nayo. Lakini mtu aweza kuumwa na kansa, Allah tuhifadhi, lakini akishakufa maradhi yamekwisha. Unakuta maradhi ya hisia yanakuwa yana afadhali kuliko maradhi ya kimaanawi, kwa ni magumu sana. Maradhi miongoni maradhi ria ni maradhi, kibri ni maradhi, kujiona wewe bora ni maradhi, istihzai ni maradhi, hasadi ni maradhi, au semaje shekhe? Yote ni maradhi. Unafiki pia ni maradhi, lakini haya yanaitwa amradhul ma'nawiyya, maradhi ya kimaanawi. Haya ni makali, ni magumu, ni mazito mno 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 kuliko hata maradhi yetu tunalazwa hospitali, ambao una homa, una malaria, yana na nafuu, kwa sababu yaisha enda kesho ima yaisha, anakuwa uko hai au amekufa, lakini amalizika. Fi qulubihim maradun, pana katika nyoyo zao ugonjwa. Fazadahumullahu maradan, akawazidishia wao Allah tabaraka wa taala ugonjwa vile vile. Ay fi qulubihim shakun wa fasad, fabtulu, wakaondwa, fabtulu, wakaondwa, bilmaasi, kwa maasi, almujiba liuqubatihim, maasi ambayo yenye kuwajibisha wao kuadhibiwa. Kwa sababu maasi pia ni mtu anapofanya maasi pia katika adhabu. Sababu ahlul ilm ya watu wa tauhidi, maradhi yamegawa aina mbili adhabu. Kuna adhabu yenye kuumiza, yenye kutia uchungu, na kuna adhabu ambayo haitii uchungu, adhabu baridi. Yani mtu anapofanya maasi yupo katika adhabu, lakini adhabu ile ni adhabu baridi, lakini yupo katika adhabu ya Allah tabaraka. Allah tuhifadhi. Walahum adhabun alim, na wana wao vile vile adhabu yenye kutia uchungu. Sawa, au yenye kutiwa uchungu. Naweza kuifasiri kwa ismul fa'il au ismul maf'ul, yote sawa.
Bima kanu yakdhibun, kwa sababu vile walivyokuwa wao wanasema urongo. Wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa wao, manake wanapoambiwa wao na Uislamu, la tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu katika ardhi. Qalu, husema hali ya kuwa ni wenye kuwajibu, innama, hakika hapana vingine, nahnu muslihun, sisi ni wenye kutengeneza. Na ambao watengeneza, sio watengeneza nini? Ndio majibu yao wenyewe wanaojibu hao, sisi tunatengeneza. Wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa wao, manake hao wanafiki, la tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu katika ardhi. Ay wa idha nusihu, pindi wanaponasihiwa, liyakufu anil ifsadi fil ardhi, ili wajizuie kuacha kufanya uharibifu katika hii ardhi, bilkufri wal maasi, kwa kule kumkufuru Allah na kufanya maasi, sawa, wa ifshai asrari almu'minin, na kule kuzieneza siri za waumini, wa muwalati alkuffar, na kule kuwapenda na kuwafanya marafiki makafiri. Qalu, husema hali ya kuwa ni wenye kuwajibu tena, qalu kadhiban wa jidala, wanasema kwa urongo na kubishana, ule kubishana ni mijadala. Wanasemaje? Innama nahnu muslihun, hakika hapana vingine, sisi ni wenye kutengeneza. Ay nahnu ahlul islah, sisi ni wale watu wenye kutengeneza majambo. Tuko sawa? Ala, zenduka ye Muhammad, ala, zenduka e Muhammad, innahum humul mufsidun, hakika wao ni wenye kufanya uharibifu, walakin la yashurun, lakini wao hawajielewi, manake hawatambui kama wao wenye kufanya ufisadi, hawajitambui. Ala, zenduka ya Muhammad, ay tanabba, harfu tanbih, tanabbah ya Muhammad, zenduka ya Muhammad. Innahum humul mufsidun, hakika wao ni wenye kufanya uharibifu, walakin la yashurun, lakini wao hawatambui. Inna hadha alladhi yaf'alunahu, hakika hili ambalo wanalolifanya, wayazamuna annahu islah, na wanadai kwamba huko ni kutengeneza, huwa ainul fasad, ndio dhati ya uharibifu. Lakinnahum bisababi jahalihim wa inadihim, lakini wao kwa sababu ya ule ujinga wao na ule upinzani wao, la yuhisuna, hawahisi chochote katika hilo. Wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa wao, aminu kama amana nnas, aminini kama walivyoamini watu. Aminu, aminini, manake sadikisheni, kama amana nnasu, kama walivyoamini watu wengine. Qalu, husema, anu'minu kama amana sufaha, hivi tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu wa akili. Yani sufaha hapa wanakusudia as-sahaba, ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanakusudiwa hapa na wale watakuwafuata masahaba radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ala, zinduka ya Muhammad, innahum humus sufaha, hakika wao ndio wapumbavu wa akili, walakin la ya'lamun, lakini wao hawajui chochote. Idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa wao, aminu, aminini, kama amana nnasu, kama walivyoamini watu. Qalu, husema, anu'minu kama amana sufaha, hivi tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu. Ala, zindukeni, innahum humus sufaha, hakika wao hao ndio wapumbavu. Walakin la ya'lamun, lakini wao hawajui. Bimaana wa idha qila lilmunafiqin, pindi wanapoambiwa wale wanafiki, aminu, aminini, mithla imani sahaba, mfano wa kule kuamini masahaba. Sawa, jadalu, wanajadiliana, wanaleta mijadala, ubishi. Waqalu, wanasema, anusaddiq mithla tasdiqi dhi'af al-aql wal-ra'y, hivi tusadikishe mfano vile walivyosadikisha wale wanyonge wa akili, akili zao nyonge na mtazamo. Fanakunu nahnu wa hum fi safahi sawa, alafu tuwe sisi na wao katika upumbavu ni sawa sawa. Farada Allahu alaihim, Allah akawaradda, akawajibu wao. Allah akasema bi anna safaha maksurun alayhim, ule upumbavu ule ni wenye kufupishwa kwa wao, kufupishwa kwa wao. Wa hum la ya'lamuna ma hum fihi min ad-dalal wal khusran, na hali ya kwa wao hawajui yale ambayo walikuwa nayo min ad-dalal wal khusran, kutokana na kule kupotea na ile hasara waliokuwa nayo. Wa idha laqu alladhina amanu, na pindi wanapokutana na wale ambao walioamini, wanafiki hao wanapokutana na waumini. Sasa ona matatizo ya wanafiki hao, Allah anawaelezea, kawaelezea kwa marefu sana wanafiki kutokana na ubaya wao.
Wa idha laqu alladhina amanu, na pindi wanapokutana na wale ambao walioamini, qalu, husema amanna, tumeamini sisi. Wa idha khalau ila shayatinihim, na pindi wanapojitenga, wanapokuwa faragha, ila shayatinihim, pamoja na mashetani wenzao, ila ikiwa na maana ya maa, pamoja na mashetani wenzao, qalu, husema inna ma'akum, hakika sisi tuko pamoja nanyi, innama nahnu mustahzi'un, hakika hapana vingine, sisi ni wenye kuwacheza shere wao. Tunawacheza shere manake tunawakebei na kuwadharau, tuwadanganya danganya kwamba tuko pamoja na nyinyi, lakini tuna temu nao. Wanafiki ni wabaya kwa mchezo wao huo wanaofanya. Wa idha laqu alladhina amanu, na pindi wanapokutana na wale ambao walioamini, qalu, husema amanna, tumeamini. Yani wanafiki wanapokutana na Waislamu wao wanasema kwamba sisi tumesilimu, tuko pamoja na nyinyi, tumekubali Uislamu. Manake wanazungumza katika ndimi zao. Wa idha khalau ila shayatinihim, na pindi wanapokuwa faragha, wanapojitenga, wanaporudi, tafsiri nyingine pia, ila shayatinihim, kwa mashetani wao, maana kwa mashetani wenzao. Allah amewaita wanafiki ni mashetani. Tuko sawa? Qalu, husema inna ma'akum, hakika sisi tuko pamoja nanyi, innama nahnu mustahzi'un, hakika hapana vingine, sisi ni wenye kuwacheza shere wao. Haulai almunafiquna, hawa ndio wanafiki. Idha qabalu almu'minin, pindi wanapoelekeana na waumini, qalu, husema saddaqna bilislam mithlakum, kwamba sisi tumeusadikisha Uislamu kama mfano wenu nyinyi. Wa idha nsarafu wa dhahabu ila zu'amaihim alkafara almutamarridin ala Allah, pindi wanapoondoka na kuelekea kwa wale wenzao ambao ni makafiri wenye kuasi kumwasi Allah, akadu lahum, wanawathibitishia wao annahum ala millati al-kufr, kwamba wao wapo katika ile dini ya ukafiri, lam yatrukuha, bado hawajaiacha dini. Wa inma kanu yastakhifuna bilmu'minina, hakika hapana vingine walikuwa wakiwadharau tu waumini, wayaskharuna minhum, na wakiwadharau vile vile. Allah anasema Allahu yastahzi'u bihim, Allah atawalipa vile vile kucheza shere kwao, atawalipa shere zao. Allah yastahzi'u bihim, atalipa zile zarau zao. Wayamudduhum, na atawapa muda wao, fi tughyanihim, katika upotevu wao, ya'mahun, hali ya kuwa wanatangatanga, hali ya kuwa wanahangaika hangaika, hali ya kuwa wanabwayabwaya. Ya'mahun. Allahu yastahzi'u bihim, Allah atawalipa zarau zao, atawalipa zile shere zao. Wayamudduhum, na atawapa muda wao, fi tughyanihim, katika ule upotevu wao, ya'mahun, hali ya kuwa wanahangaika, hali ya kuwa wanatangatanga. Allahu yastahzi'u bihim, Allah atawalipa wao shere zao. Wayumhilhum, na atawapa muda wao, liyazdadu dhalalan, ili wapate kuzidisha ule upotevu wa hairatan, sawasawa na ule mshangao wa taraddudan. Wayujazihim, na atawalipa wao ala istihzaihim bilmu'minin, ala istihzaihim bilmu'minin, juu ya kule kucheza kwao shere kwa kuchezesha waumini au atawalipa. Ndio maana Allah atauliza waumini, hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun, ndio wamelipwa makafiri kwa wale ambao walikuwa wakiwafanyia waumini huko. Ulaika hao ulaika alladhina ishtaraw dhalalata bilhuda, hao ndio wale ambao waliochagua upotevu bilhuda, kwa kuacha uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, basi hazikupata faida biashara zao. Wama kanu muhtadin, na wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Hawa ni nani? Hawa ni wanafiki. Ulaika alladhina ishtaraw dhalalata bilhuda, hawa ndio wale ambao waliochagua, waliokamatana na upotevu bilhuda, kwa kuacha uongofu. Albao lilbadal, kuacha ule uongofu. Fama rabahat tijaratuhum, basi hazikupata faida biashara zao, manake biashara zao hazikuwa na faida yoyote. Wama kanu muhtadin, na wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Ay ulaika almunafiqun, hao ndio wanafiki. Ba'u anfusahum, wamezuza nafsi zao, fi safaqatin khasira, katika bidhaa yenye hasara. Faakhadhu al-kufra, wakakamatana na ukafiri. Wataraku al-iman, wakaacha Uislamu. Fama kasabu shay'an, wala hawakuchuma chochote. Bal khasiru al-hidayah, bali walipata hasara katika uongofu. Wa hadha huwa al-khusran al-mubin, na hii ndiyo hasara iliyokuwa wazi wazi kabisa.
Tosha au tuendelee? Sababu leo tunaonekana kama tuna hasira. Tosha? Ha? Tosha? Semaje?